Sasa naomba nimuite Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukaja mbele hapa tafadhali. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji, una dakika 20. Karibu kupitia hoja za waheshimiwa wabunge.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuchangia hoja hii ya hotuba ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2019-2020 kama ilivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa tena ya kukutana katika bunge lako tukufu kwa ajili ya jambo hili kubwa kwa ajili ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa niaba ya Watanzania, kwani waliwaamini na sisi tunaona na Watanzania wanaona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unavyotekelezwa kwa kasi kubwa kabisa. Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru na wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wote wa Bunge kwa miongozo yenu mnayotupa tunapokuwa kwenye bunge hili tukufu ili tuweze kuwatumikia Watanzania kwa ujumla wake. Tunawashukuruni sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, kaka yangu Dr. Philip Mpango kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya Watanzania kwenye wizara hii ngumu. Kama ambavyo imeelezwa na waheshimiwa wabunge, huu ndio moyo wa serikali yetu, ndiyo roho ya taifa letu. Hakika nakupongeza sana Dr. Philip Mpango kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya. Na mimi nakutia moyo uendelee kulitumikia taifa letu, wala usirudi nyuma, kwamba lazima apatikane Mtanzania wa kulibeba hili kwa kipindi hiki, na Mtanzania aliyechaguliwa, Mtanzania aliyeaminiwa, Mtanzania aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu ni wewe kwa ajili ya taifa letu. Usikate tamaa, endelea kusimama imara. Naamini mishale yote inapiga, lakini naamini bado uko imara. Endelea kusimama imara, Mheshimiwa Waziri wangu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno hayo, naomba pia niwapongeze sana watendaji wetu ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Na wao pia naomba niwatie moyo waendelee kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu. Wameipata nafasi ya kuwatumikia Watanzania, wawatumikie Watanzania kwa moyo wote. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi, naomba sasa niseme maneno machache kwenye hoja ambazo zimechangiwa na waheshimiwa wabunge, na nianze na hoja ya kwanza ambayo ilisema makusanyo ya kodi yameshuka sana kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, naomba niseme jambo hili sio la kweli hata kidogo. Sio la kweli kwa sababu Watanzania wanaona. Watanzania wanaona yanayotendeka ndani ya taifa lao ni kupitia makusanyo ya kodi haya ambayo leo tunaambiwa yameshuka. Mheshimiwa Spika, kama makusanyo ya kodi yameshuka, tungeweza wapi kuanza utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa? Mheshimiwa Spika, isingewezekana hata kidogo. Mheshimiwa Spika, isingewezekana leo hii Stiegler's Gorge kule Rufiji mradi ule umeanza kutekelezwa kama makusanyo yangekuwa ni ya chini kama inavyodaiwa kwenye bunge hili tukufu. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tuwape moyo watumishi wetu wanaoshughulika na kazi hii ngumu ya ukusanyaji wa mapato ya taifa letu. Wanaifanya kazi hii katika mazingira magumu, wanaifanya kazi hii kwa kujitolea maisha yao. Ni kazi ngumu, ni kazi yenye vihatarishi vingi, lakini wanaifanya kwa nguvu zao zote. Mheshimiwa Spika, nimeanza kusema kwamba sio kweli makusanyo yamepungua kwa sababu, Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwa miaka mitano mfululizo Tukianza mwaka 2014 2015, Mheshimiwa Spika, makadirio ya ukusanyaji wa kodi yalikuwa ni shilingi trilioni 11.9. Kipi kilikusanywa mwaka 2014 2015? Kilichokusanywa ilikuwa ni trilioni 10.66. Hicho ndicho kilichokusanywa 2014 2015 kabla serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ya awamu ya tano haijaingia madarakani. Leo Mheshimiwa Spika, tunapoongea mwaka 2017 2018, kipi kimekusanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano? Makadirio, Mheshimiwa Spika, yalikuwa shilingi trilioni 17.3. Haya ni ya kodi. Na nini kilikusanywa Mheshimiwa Spika? Kilichokusanywa ilikuwa trilioni 15.25. Mheshimiwa Spika, ukilinganisha haya mambo mawili unaweza ukaelewa ni kweli mapato yamepungua, makusanyo yamepungua. Taarifa hizi bahati nzuri takwimu za kikodi huwa hazijawahi kudanganya Mheshimiwa Spika, na hili naomba waheshimiwa wabunge tuwatendee haki wa Tanzania, kwa sababu wao ni mashahidi, wanaona, wao ni mashahidi, wanadhihirisha kile ambacho kinatendwa na serikali yao walioiamini. Mheshimiwa Spika, imeunganishwa jambo hili na jambo la pili kwamba tunaangalia sasa kati ya uwiano kati ya mapato ya kodi na mapato na pato la taifa. Anasema kwamba limepungua. Mheshimiwa Spika, ni kweli asilimia 10 na uwiano wa kodi dhidi ya pato la taifa kutoka asilimia 13.2 mwaka 2016 2017 hadi imefika pato la taifa asilimia 12.8 kwa mwaka 2017 18. Mheshimiwa Spika, nini kimetokea? Kilichotokea hii ndo naomba Watanzania waelewe. Calculation hizi zimefanyika kwa kufata rebasing ambayo ni marekebisho yaliyofanywa kwenye takwimu za pato la taifa, kwamba yamefanywa mabadiliko, na kama tusingetumia rebasing, mabadiliko ya takwimu za pato la taifa, mchango uwiano wa kodi dhidi ya pato la taifa ilikuwa ni asilimia 3.6. Kwa hiyo kama tungetumia mwaka wa kizio wa 2007, uwiano huu usingekuwa umepungua. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika linadhihirisha kwamba mapato haya hayajapungua, mapato yako vizuri. Tukiangalia makadirio yameongezeka na makusanyo halisi yameongezeka. Kwa hiyo tuwatendee haki wa Tanzania, tuwaeleze ukweli kile ambacho serikali yao walioiamini, kipi serikali inafanya. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kuhusu jambo la pili, nayo ni kuhusu ofisi ya msajili wa hazina, kwamba ofisi hii bado haijaonyesha uimara wake kwenye kusimamia kampuni na mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba ofisi ya msajili wa hazina kwa sasa ni imara sana, na sisi sote ni mashahidi, tunaona utendaji mzuri wa watumishi wetu kwenye ofisi hii. Mheshimiwa Spika, nasema hili kwa sababu tunaiona ofisi ya msajili wa hazina ikiendelea kufanya tathmini na ufuatiliaji ili kuimarisha usimamizi na ufanisi wa mashirika ya umma pamoja na kampuni ambazo serikali yetu imewekeza huko. Tunafuatilia kwenye hisa chache, lakini pia kule ambako serikali yetu ina hisa nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, matokeo ya hili tumeona kabisa kwamba hata mapato yaliyokusanywa kutoka kwenye gawio, kutoka kwenye kampuni hizi na mashirika ambapo serikali yetu ina hisa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Spika, kwa mfano kwa mwaka huu 2018 2019 ambapo hadi tarehe 30 Aprili 2019 ofisi ya msajili wa hazina ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 602.64 ikilinganishwa na ilichokuwa kimetarajiwa kukusanywa ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 597.77. Hii tunaiona Mheshimiwa Spika ni zaidi ya asilimia 101, na hii ni tarehe 30 Aprili. Je, tukienda mpaka tarehe 30 Juni, Mheshimiwa Spika, tunaiona ofisi ya msajili wa hazina ikiwa inafanya kazi yake vizuri katika kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, ofisi ya msajili wa hazina inaendelea pia kushughulikia ukaguzi maalum katika taasisi ambazo serikali yetu ina hisa chache, ambapo tayari mpaka tarehe 30 tulishakagua taasisi 33 na tayari tumeona mapungufu yaliyokuwa yamebainika na mapungufu hayo yanaendelea kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Spika, ili sasa tuweze kuona taasisi hizi na mashirika haya yakifanya kazi kwa tija kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, serikali yetu pia imechukua hatua mbalimbali. Haya yote yasingewezekana kama serikali isingeimarisha ofisi hii ya msajili wa hazina. Na serikali inaendelea na mambo mbalimbali kuhakikisha ofisi hii inaendelea kuwa imara ili tuweze kupata faida kwenye taasisi na mashirika haya ambayo tumewekeza. Kwa mfano, serikali tayari imeandaa waraka wa baraza la mawaziri wenye lengo la kurekebisha sheria ya ofisi ya msajili wa hazina ili kuendelea kuimarisha zaidi ili iweze kufanya kazi kwa tija zaidi kwa ajili ya Watanzania wote. Lakini pia tumeona serikali yetu imeongeza bajeti ya kutosha kwenye bajeti ya maendeleo kwenye ofisi hii ya msajili wa hazina hadi kufikia shilingi bilioni 2.3 kwa mwaka wa fedha 2019-2020 kutoka bilioni 1.6 tu zilizokuwa za mwaka 2018-2019. Hii yote inalenga kuimarisha mifumo ya usimamizi ya kielektroniki ili tuweze kuyafuatilia mashirika na taasisi ambazo tumewekeza kama serikali yetu. Mheshimiwa Spika, kuhusu utendaji wa ofisi ya msajili wa hazina, liko jambo ambalo limehojiwa nalo ni malipo ya mafao ya wastaafu 1071 wa TAZARA yamefikia wapi? Mheshimiwa Spika, nampenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba kundi la kwanza ni la wastaafu 1172 walioacha kazi baada ya muda wao wa kustaafu kutimia kama ambavyo ilivyoainishwa katika makubaliano ya pamoja kati ya TAZARA na watumishi hao. Hivyo basi, kwa kuwa wastaafu hao hawakustahili kulipwa kiinua mgongo kwa sababu walikuwa wametimiza vigezo vya kupata malipo ya pensheni ambayo yanaendelea kulipwa kila mwezi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na kundi la pili ambalo kundi la pili hili la wastaafu hawa wanastahili kulipwa, ambapo serikali imeridhia kuwalipa kama ifuatavyo, na hatua za malipo zimefikia katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa, kundi la kwanza, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni shauri la S Dagaa na wenzake 271, kesi namba 88 ya mwaka 2009. Hawa wa serikali imeridhia baada ya kesi kuisha waweze kulipwa shilingi trilioni 1.422. Mheshimiwa Spika, kundi la pili ilikuwa ni shauri la Kiobia na wenzake ambapo serikali inatakiwa kulipa jumla ya shilingi bilioni 41 na milioni 549. Shauri la tatu, Mheshimiwa Spika, ambalo ni kundi la tatu wanaostahili kulipwa, ilikuwa ni shauri la Kasim Mshana na wenzake 79, ambapo jumla ya shilingi milioni 814,695,000 zinatakiwa kulipwa kwa ajili ya Kasim Mshana na wenzake 79. Mheshimiwa Spika, kundi la nne ilikuwa ni shauri la Kaduma na wenzake 130, ambapo wanatakiwa kulipwa jumla ya shilingi bilioni 8.042. Mheshimiwa Spika, ofisi ya msajili wa hazina inaendelea kushughulikia malipo yao kwa makundi haya niliyoyataja, Na muda sio mrefu basi watalipwa mafao yao kama ambavyo imeelekezwa na mahakama. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo limeelezwa kwa urefu na ambalo limekuwa likirudia mara kwa mara nayo ilikuwa ni malipo ya wastaafu wa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, malipo kwa ajili ya wastaafu haya serikali ilishayamaliza. Hii ni kwa mujibu wa hati ya makubaliano deed of settlement ya tarehe 20 Septemba 2005 na kuthibitishwa na mahakama kama hukumu tarehe 21 Septemba 2005. Serikali tayari ilishawalipa stahiki zao wastaafu hawa waliokuwa 31,788 waliokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika tarehe 30 Juni 1977. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, naomba nirejee kusema naunga mkono hoja hii ya Wizara ya Fedha na Mipango na nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri kwa wasilisho hilo zuri. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, tunakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Sasa hapa Mheshimiwa Silinde ajiandae.